Diamond iko vizuri kwa sababu kwanza namkubali kulingana, sio kwamba kwa ukubwa wake, hapana.
Yeah, wasa mambo vipi? Mimi naitwa Oswald kutokea Nyavuni TV na leo katika pita pita zangu nimekutana na msanii mmoja mkubwa sana ambaye anatamba na kukimbiza hapa mjini ambaye ni Chuse Boy. Wewe vipi Chuse?
Da, fresh, mambo ni aje?
Safe bomba lakini.
Fresh, habari za siku bwana.
Fresh, harakati zinakwendaje?
Ah, Mungu ni mwema.
Naona haya ni maneno yako kujidai bwana.
Ya.
Tumekubumia.
Ah, ise, ni hatari, mmenionaje?
Ah, sasa unajua katika harakati zetu za pita pita nini katika moja na mbili.
Ya. Ya, mimi nashangaa tu yani unasimamisha bwana Chuse nini, ndio hivyo yani ndio maana.
Bwana, sisi tumetaka tupige story na wewe. Kwanza nataka utoa kufahamu Chuse ni nani, story yake na vipi aliamua kuingiaje kwenye muziki. Tunataka watu wa Nyavuni TV au mashabiki wanatufuatia kupitia Nyavuni TV wakufahamu Chuse ni nani na ni mtu wa wapi na kwa nini aliamua kuingia kwenye muziki na nini acha ya muziki, nini anachokifanya nje ya muziki.
Ah, Chuse mimi, Chuse kama Chuse, mimi ni mwanamuziki. Na niliamua kuingia kwenye music kulingana, ujue muziki ni tuseme ni kipaji, ni kipaji. Huwezi kuingia kwenye muziki kama una kipaji. Ya, mimi nilikuwa na kipaji toka zamani, sema hata shule nilikuwa nikiwa shule nilikuwa na asili ya kuwa napenda masuala ya kuimba. Kwa hiyo watu walikuwa hawanijui sana kulingana na sababu nilikuwa bado niko kimya. Kwa hiyo baadaye nikaona nijiendeleze, niingie kabisa full mkoba kwenye muziki. Yeah.
Bana, hivi tukiacha Chuse, jina lako la kweli ni nani?
Ah, mimi naitwa Hussein.
Unaitwa Hussein.
Hussein.
Mtu wa wapi?
Mimi nyumbani Kigoma, Kigoma Mwakizega ndo home.
Kigoma Kizega. Bwana Chuse, tunataka kufahamu hivi ni nani, japokuwa ndio kipaji, lakini aliyekushawishi zaidi kuingia kwenye muziki katika wasanii hapa wa Kibongo?
Ah, kwa kweli kwanza leo nishawishi kama nilivyokuambia kwamba ni kipaji. Unajua kitu kikiwa katika damu yako ni kwamba hata usikie mziki tu sehemu, yani utasikia mwili kama unakusisimuka. Siwezi kusema ni nani, lakini yani ni kitu ambacho kiko kwenye damu yangu. Nilikuwa nikipita nasikia mziki, nilienjoy, nilikuwa na fly. Kwa hiyo nikaona lazima nitimize ndoto zangu za kuimba mziki.
Hivi ni msanii gani hapa Bongo ambao ukimuona una enjoy zaidi?
Ah, mimi wote. Siwezi kubagua. Mimi kila msanii anaofanya mziki mzuri na enjoy. Lakini sana Diamond iko vizuri kwa sababu kwanza namkubali kulingana, sio kwamba kwa ukubwa wake, hapana. Namkubali kulingana na jitihada, yani ya kazi anavyoipenda. Unajua yule pale anapenda kazi yake ya mziki. Anaipenda.
Bana, kwanza wewe ni aina gani ya muziki ambao unafanya?
I say mimi kwa kweli mziki nafanya mziki ya aina nyingi. Mimi naimba singeli, naimba bongo flava, naweza kuimba bongo dance, lakini sana nimejikita kwenye bongo flava.
Umejikita kwenye Bongo Flava. Sasa hivi una ngoma ngapi?
Ah, nyingi sana. Ngoma nilizonazo ni nyingi na album nyingi sana. Kwanza yani nikipiga hesabu na nyimbo karibia 200 ambazo nyingi laki za audio. Video ni chache kulingana na mazingira. Video zinataka muda na nafasi kwa sababu video huwezi kukurupuka na kufanya. Mziki studio unaweza kwenda ukatoa, lakini video zina mambo yake. Kwa hiyo video nazo chache kidogo, ila mziki nao na nyimbo karibia 200.
Una nyimbo karibia 200 na zote zipo tu.
Zipo mtandaoni. Kuna
Ukiamua kuziachia.
kwa sasa kwanza, kwa sasa natarajia kuachia, kuna ngoma mbili nataka kuachia ndani ya wiki hii. Kuna nyimbo moja nimefanya na Wizkid kwa sababu nilikuwa na safari, nilikuwa Nigeria. Nitoka Nigeria nimefanya naye ngoma. Lakini sijapenda sana kuongelea sana kwa sababu ni kitu ambacho nataka nikiachia iwe mshangazo kwa watu. Kwa hiyo bado kidogo nimeificha.
Namna gani ulivyoweza kukutana na Wizkid then ukazungumza naye na
Kwanza kabisa ni bahati ya Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Vile vile ni show nilipata bahati kwanza nikaenda Kongo Kinshasa, nilifanya mziki na Mkongomani. Aliona mipitopito yangu mtandaoni, ikabidi anitafute, akaja Bongo. Tukafanya show, tukafanya music, tukafanya ngoma. Kwa ile ngoma ndio imeniwakilisha kote yani. Nikaenda Kongo nikafanya show Kinshasa. Nilivyomaliza, unajua sisi wasanii, hata wasanii wakubwa wa kimataifa mara nyingi sana wanakuwa kwenye mitandao, yani wanaangalia kile kinachokuwa kinaendelea kila siku. Kwa hiyo nilishangaa tu siku moja nikapata show Dubai. Nilipopata show Dubai nikaenda nikafanya show, basi huyo ndo aliniona huko sasa. Tukawa tunawasiliana Instagram, baadaye Mimi nikawa nimekwenda. Kwanza yeye hakuamini kwamba mimi nitaenda kulingana na mazingira, nauli nijitegemea. Yeye aliniambia kwamba wewe njoo kama utakuwa na uwezo tuimbe, kwa sababu mimi nilimuomba yule siwezi kumlipa kwa sababu yeye ana uwezo kunishinda. Nilimuomba yeye ndo tukawa tumefanya ngoma.
Kwa mkafanya ngoma moja.
Tukafanya ngoma moja na tunatarajia kuiachia muda si mrefu.
Bana, muziki sasa hivi ni unahitaji sana muda, unahitaji pia uwekezaji mkubwa.
Kweli mziki ni pesa na mziki ni muda. Na ndio maana yani unajua niseme kitu kimoja kwamba music inahitaji pesa. Yani huwezi kuimba mziki mzuri kama una pesa. Kwa hiyo mimi kama Chuse najipa nafasi muda. Kama hivi unaona mmenivamia.
Ndio.
Nilikuwa kwenye mihangaiko yangu, shughuli zangu, nimetoka kwenye mambo yangu ya kibinafsi, lakini nashangaa wazee mmenivamia. Lakini kwa sababu mimi ni msanii, nimeona niongee na nyie niwasikilize. Kwa hiyo kama hivi nilikuwa kwenye harakati zangu za kutafuta pesa, pia nawekeza na kwenye mziki. Yeah.
Okay. Pia unawekeza na kwenye muziki. Bana, ni msanii gani ambao leo sasa hivi ambao ungetamani kufanya naye collab?
Kwa sasa kwa Bongo, Bongo yani mimi na asili ya uchaguzi, wasanii wengi sana wa Bongo nimeshafanya nao ngoma. Ila kuna watu kama wachache ambao ndio siwezi kufanya nao. Ila kwa sasa nilihitaji nifanye ngoma na Diamond, nifanye na Rayvanny, nifanye na Mbosso. Hao ndio nilihitaji nifanye nao kwa sasa.
Na kwa nini sio Alikiba?
Ndio maana nikakwambia kwamba mimi kila mtu anayofanya vizuri nakuwa namkubali. Hata Alikiba pia naweza nikafanya naye, lakini
Utaka kuniambia au Alikiba ana uwezo wa kuimba na wewe?
hapana, hapana, hapana. Yule ni mtu mkubwa sana yule. Uwezo anao. Sema naenda kwa ratiba. Nilitaka kwanza nifanye nao afu baadaye tutengeneze mziki wa kimataifa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo naamini kwamba ukifanya na hao ndo unaingia zaidi kimataifa. Nini ndoto yako sasa?
Katika maisha yake anahitaji kufika mbali. Yeah, na mimi ndoto zangu sio kuishia Bongo. Yaani mimi ndoto zangu ni kwamba nahitaji nifike mbali, niende mbali na mbali, yani na zaidi. Niende kimataifa zaidi. Na ndio maana nawatafuta watu ambao kidogo waliopita. Ujue lazima tukubali kwamba kuna mtu alishasogea hatua fulani, lazima ukubali. Yaani mtu aliyosogea inabidi tu wewe uwe mwazi. Usioni, yani ushabiki usiwepo sana kwa mtu ambaye alishakushinda kufika mbali. Na ndio maana nilikuwa nahitaji kuimba na watu wakubwa ili anaweza hata naye kunipushi kwenda mbali. Yeah.
Kwa hiyo maana yake unatamani sana kukutana na watu wakubwa then ili wakushike na kukupushi kwenda mbali kutimiza ndoto zako. Lakini tumeona hivi karibuni kuna msanii mmoja amezungumza swala moja hivi ambalo kidogo amezungumzia kwamba kwa Bongo hapa hawezi kufanya collab na msanii yoyote kwa sababu katika level zao ambazo wako nao sasa hivi sio level zake. Hili swala hili unazungumzaje katika wasanii wenzako ambao wanazungumza maneno haya?
Hayo sio sawa, kwa sababu unajua sisi wanamuziki tunakuwa hatuwezi kumdharau mtu. Unajua utakaposema kwamba huwezi kufanya mziki sio level zako, sio kweli. Unajua sisi tunachokifanya chochote wanayepokea ni washabiki zetu. Wewe unaweza kusema kwamba siwezi kufanya na mtu fulani na mkaja kufanya naye na mkafanya kitu kizuri mpaka dunia nzima wakafahamu. Kwa hiyo anachokifanya hicho au kuongea sio kitu kizuri na hakitaki kuongewa. Sisi wote ni kitu kimoja, ni familia moja na kazi tunaifanya ni moja, japo kuna madaraja kwamba huyu yuko hapa na huyu atakuwa hapa, lakini mziki ni ule ule.
Unahisi katika muziki wa wasanii wakubwa hapo huko kwa
Mimi naweza kusema kama kutoka daraja la kwanza na kwa daraja la pili, ila nasogea, nataka
daraja? Kwa maana yake level zako ni kulinganisha na kina Mbosso na akina Mbosso mle kina Mbosso.
ya huko ya Harmonize huko level hiyo ya.
Mbosso Harmonize. Level hiyo.
Na nahitaji kufika mbali, yani kupita hata zaidi ya hapo.
Nataka kupita zaidi.
Zaidi ya hapo.
Kimbie mbali.
Ya.
Maana ni mimi naitwa Oswald na nimepiga story mbili tatu hapa na Chuse Boy, msanii mmoja mkubwa ambaye anakuja na kukimbiza mjini hapa. Bana, kwa moja na mbili, mimi naitwa Oswald, fuatilia Nyavuni TV, subscribe, comment pia na kulike. Tukutane tena wakati mwingine kwa vipindi mbalimbali.